Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, karibuni kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Kwanza pokeeni muhtasari wake. Birek imemchagua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kama vile kandideti wao kunako uchaguzi wa upresidenti utakaoendeshwa humu nchini Kongo ya Kidemokrasia mwaka wa 2023 ijayo. Kwa wakati huo ni chama cha UNC ndicho kimeonyesha furaha yao kulingana na kufunguliwa kwake Vital Kamerhe ambaye amefunguliwa kwa muda, na hiyo imezusha shamra shamra kwa mashabiki wa chama hiki cha UNC. Wakaaji wa Nyalukemba wanakuwa wakitoa malalamiko kutokana na ukosefu wa moto wa umeme eneo hiyo ya mji wa Bukavu, na wanaomba kwa wakuu viongozi na viongozi wa SNEL kuweza kujihusisha na swali hili ili suluhisho ipatikane haraka iwezekanayo. Haya na mengineo ni katika taarifa hizi za habari zikujiayo punde sipunde. Karibuni kwa kuweza kuzipokea habari zetu. Kama vile tunatoka kujulisha kwenye mtasari wa habari hizi, Birek imemchagua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kama vile presidenti wao kwa uchaguzi ambao unaandaliwa nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa mwaka wa 2023. Hiyo ni uamuzi mpya uliotokana katika kikao ama kongre iliyoandaliwa kwa muda wa siku mbili hapa mjini Bukavu, na hayo yamejulishwa mbele ya wapasha habari wa radio na television Ngoma ya Kivu, Christian Mukenge pia Sharma Chifuliru.
Wamefanya siku mbili, wengine wamefanya juma mzima hapa Bukavu kwa kuandaa hiki kikao cha kongre ya kwetu ambayo ni kikao kinajumulisha wanamemba kutoka jimbo zote 26 za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuliweza kuchambua mambo mbalimbali ya uongozi wa chama na tukakuwa na furaha ya kwamba kwa mara ya kwanza kwa sisi Birek kuweza kuingia kwa mfumo huu wa uchaguzi, tulipata wachaguliwa karibu 12 ambao wako pale Kinshasa, tukapata wachaguliwa 15 ambao wako kwa majimbo, tukapata governor, tukapata seneta, tukapata presidenti wa bunge la Ituri, tukapata na wakuu viongozi wengine wengine, na tukasema kwa sababu tumefaulu, lazima tena sasa tufanye kazi juu chini ili tupate wanabunge kama vile 20. Na ndio maana nimefurahishwa kuona wababa na wamama, vijana kama vile dada wa Bukavu wamekubali kuingia kwenye chama cha Birek ili sisi na wao tuende tuweze kutembezana kwa kusaidia kujenga nchi, tupane na sisi kama watoto wa Birek mchango wetu kwa kuweza kuinua hii nchi. Si kawaida nchi yetu tuwe na mali mengi, lakini watu wanaendelea kuishi katika umaskini. Tunatafuta sisi Birek tulete mchango wetu kabisa, na komisha hii kikao chetu kimeweza kumteua Rais Felix Antoine Tshisekedi kama kandideti wetu kwa uchaguzi ambao unaokuja, ili yale aliyoahidia wananchi aweze kuitimiza hadi mwaka 2028, tukiwa na uhakika ya kwamba kwa muhula wa miaka yake 10 atakuwa amesaidia Kongo.
Pamoja na Justin Mwamba Ntwali, chama cha kisiasa UNC kimesema kufurahishwa na kuweza kufunguliwa kwa muda kwake Vital Kamerhe, na wanahitaji sana kuona akifunguliwa kama vile inavyostahili. Wametoa ujumbe huo wakati wa misa iliyoendeshwa hii tarehe 9 Disemba 2021.
Imekuwa ni katika hali ya shamra shamra, furaha na kicheko ndio wanamemba makada wa UNC wamesherekea kuachwa huru kwake kwa muda kwake Vital Kamerhe. Imekuwa ni mnamo Cathedral Notre Dame de la Paix ambayo imekuwa ikijaa chungu tele. Mawaziri, wanabunge na watu kadhalika wamekuja kwa ajili ya kujibu kwa mwito hiyo, na katika mikono yao wamekuja na vitu kadhaa kama vile chakula na mambo kadhalika, ambayo imekuwa ni alama ya kuja na sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hali ya shukrani kisha kufunguliwa kwa muda kwake Vital Kamerhe, na imekuwa pia ni hali ya sifa na shukrani kwake Mwenyezi Mungu.
Katika masemi yake Daniel Lwaboshi ambaye anakuwa kiongozi wa UNC Kivu Kusini kasema ya kwamba imekuwa ya muhimu na pia imebidi wa mshukuru Mungu katika misa hiyo.
Lengo ya misa hii ilikuwa ni kwa kumshukuru Mungu, kwa kumshukuru Mungu kwa sababu aliweza kumchunga mkubwa wetu wa chama Mheshimiwa Vital Kamerhe, aliweza kumpatia afya katika gereza. Unajua wakati aliingia gerezani ilikuwa hiyo masiku za corona, watu wengi walifariki, lakini kwa Mungu, kwa neema ya Mungu akapona na kwa leo iko mzima, iko hai. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ilikuwa pia kuweza kumwomba Mungu na kumshukuru ili kwa hiyo ushindi kidogo ambao tumepata. Alilomba sana afunguliwe kwa muda, lakini alikataliwa. Lakini kwa leo hivi ameipata. Tulisema tushukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye alitia hiyo nguvu katika hiyo viongozi wa sheria ili wakamfungue. Na ya mwisho ilikuwa kwa kumwomba Mungu na kwa kumwomba ili akinge nchi yetu, akinge jimbo yetu, akinge viongozi wetu ili wajue kama hawako pale kwa sababu yao, lakini wako pale kwa sababu ya raia. Ni hivyo vivyo tulikuwa kwa kanisa kwa leo. Asante.
Upande mwingine wamebaki na hakikisho ya kwamba Vital Kamerhe ataachwa huru hapo karibuni. Imekuwa ni kwa fursa ya uhuru kwa muda yake Vital Kamerhe ndio misa hiyo imeendeshwa katika mji wa Bukavu.
Wakaaji wa kata Nyalukemba tukiwa mtani Ibanda wanapaza sauti na kujulisha ya kuwa ukosefu wa moto wa umeme yaendelea kuwa shida kubwa eneo hiyo ya mji wa Bukavu. Wamejulisha ya kuwa imekuwa sasa miezi michache tangu hawapate moto wa umeme, na hiyo inakuwa chanzo ya usalama mdogo inayoripotiwa kila itwayo leo eneo hiyo. Akijibu kuhusu swali hilo na ombi ya wakaaji wa kata Nyalukemba, kiongozi wa shirika SNEL hapa mjini Bukavu na jimboni Kivu la Kusini kwa ujumla, Jovita Mlemangabo amejulisha ya kuwa kazi zinakuwa zikiendeshwa na amesema ya kuwa hapa karibuni watu hawa watapata moto wa umeme. Yupo mbele ya kamera yake Achiza Katera Serafin.
Baliona kama kazi iko inaendelea polepole na mpaka hivi tuko tunaenda tuna améliorer kabisa qualité ya service fasi yote kwenye tuko tunatia cash power, na siku za kufuata antuka tutajikaza pour que kila client wa SNEL akuwe na cash power, na à partir ya cash power chez SNEL tutapunguza délestage sana, parce que kwenye tunatia cash power hatutakuwa naenda tena kufanya coupure, hatutafanya tena madélestage, parce que client ye mwenyewe iko ana consommer courant avec responsabilité, ina permettre ku niveau ya centrale ya Ruzizi charge kushuka sensiblement, na ikishashuka vile basi tunaenda tunapatia bengine. Siku za kufuata mtaona kama délestage itaenda inapunguka polepole. Bale banasema vile sio banasema namna gani, parce que fasi yote kama tuko natumika hatutiake macompteur kwenye masinga ya mubaya iko inafaa kutosha ile masinga ya zamani, ile masinga yenye iko na maligature mingi na kuziremplacer kutia masinga za mpya. Labda ndio iko nakamata wakati parce que hatuwezi kutia nani, hatuwezi kutia cash power kwenye masinga mbaya. Kuambia tu population bakwe calme, basifatane na aba watu biko wanasema vitu yenye havina maana, na ni souvent ni bale ba dauleur, bale ba fraudeur ndio biko wanapeleleza mavitu moya yenye haina maana.
Habari zingine katika taarifa hii ni kwamba shirika Cordaid kwa ushirikiano na SOS EGM wamejiunga pamoja ili kuweza kuweka pamoja vitendo vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vinavyoripotiwa kila itoyo leo hapa na pale humu jimboni Kivu ya Kusini, na hiyo yatokana ndani ya ripoti ya mapping. Wamefanya kikao hicho hapa mjini Bukavu hii tarehe 9 na itafanyika pia tarehe 10 Disemba 2021 hapa mjini Bukavu. Natasha Mingo Andrea katika ripoti hii yake Eric Chokola.
Wakiwa wamekusanyika kwenye meza, washiriki katika warsha hii pamoja na shirika la Cordaid kwa ushirikiano na SOS EGM wanaunda mahitaji halisi ya wahasiriwa wa uhalifu mkubwa. Hii kufuatia utafiti uliofanywa katika Kivu Kusini juu ya uchoraji ramani kama sehemu ya mpango wa muungano wa Just Future. Haya yote kwa lengo la kutengeneza uhusiano na uimarishaji mitandaoni na Wahusika mbalimbali wanaohusika katika mapambano dhidi ya kutojali na fidia kwa wahanga wa uhalifu wa kivita. Afisa wa lobi na mtetezi katika SOS EGM anasisitiza kwamba kupitia viungo hivi vilivyoundwa, nafasi ya majadiliano kati ya waasiriwa itaweza kuzingatia masuala ya fidia na yale ya uanzishwaji wa haki za mpito. Mwishoni mwa mkutano huu, uainishaji wa uhalifu mkubwa utaorodheshwa na mahitaji ya waasiriwa yatakayoendeshwa, Igete Matabaro alisema.
Napenda kwa siku ya leo ziingie fasi moya, ziingie katika cahier de charge. Cahier de charge yenyewe yenye itatusaidia sasa kusindikiza au wa victime ma plaidoyer kikuwa ku niveau provincial, ikuwe ku niveau national ama ikuwe ku niveau international, ili wale wa victime wapate kupata ile solution kuile mabesoin. Juu ni siku za nyingi zinipita, ma crime zilipitikana mingi, lakini panka leo hakuyakuwa kitu yenye inafanyika. Njo kwa maana tunakutanana siku ya leo, tunaikala sisi wote pamoja ili tuproduire ile cahier de charge.
Ramani ya barabara juu ya mahitaji ya waasiriwa wa uhalifu itaandaliwa mwishoni. Shirika katika warsha hii, waasiriwa wa uhalifu mkubwa, waasiriwa wa unyanyasaji wa jinsia kwa kuzingatia jinsia kutoka pembe tofauti za Kivu Kusini, watetezi wa haki za binadamu na watendaji wa mashirika ya kiraia.
Miungano za vijana humu jimboni Kivu ya Kusini wameungana ili kuweza kutumika kwa ajili ya amani, usalama na mawasiliano bora kwa kipengele cha 2025 ya Umoja wa Amerika. Wamekutana kwa ajili ya kuweza kusherekea miaka 6 ya kuweza kuanzishwa kwa makubaliano haya, na wamekutana ili kuweza kupata suluhisho kwa shida kadhaa zinazoripotiwa kila itwayo leo ndani ya vijana. Ni nini ambayo itakuwa kazi ya muungano huu wa vijana ambao umeundwa siku ya leo? Judith Maroi atatolea mafasirio ya zaidi.
Kuwa hapa kama wa vijana, inakuwa miaka 6 tangu resolution 2250 ya Nations Unies ambayo inafanya wa vijana, inaomba ma nchi iwahusishe vijana ndani ya ma instance ya prise de decision na lakini pia ndani ya gisi ya kutafuta amani. Tunajua vijana wengi wanakuwa ndani ya kundi za warugaruga wa magroupe arme, lakini wakati wanatafuta kuongea juu ya amani hawahusishi tena vijana. Kupitia hii resolution kusiku ya leo, tunaenda kuomba tena wakuu viongozi wa nchi wakumbuke hizo patano wamechukua tangu miaka 6 sasa, na sisi wa vijana tumeungana kusema hiyo haki yetu ambayo imekuwa reconnue ingakuwa na hii resolution au hata na constitution, tunaomba iheshimiwe na munjia zote tutatafuta amani kwa kupigania amani ya nchi yetu, watuhusishe pia, maana tuna lazima pamoja kwa kutafuta amani juu ya nchi. Kesho hapa, leo ni siku ya kwanza, kesho tunaenda kufanya plan d'action ile ambao tutadefinir ndani nini tutafanya pamoja ili turudishe amani, ili wa vijana wahusishwe ndani ya kutafuta amani nchini Kongo. Gisi tulisema mbele, wa vijana hawahusishwi na hatuwezi husishwa kama sisi wenyewe hatujitie kwenye nafasi yetu na kupigania hiyo haki.
Mtazamaji mpenzi, ni huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Shukrani kwenu nyote mliojiunga nasi kwa kuweza kuzipokea. Shukrani kwa kikundi cha radio na television Ngoma ya Kivu kilichowaandalia taarifa hii ya habari. Basi tunawaaga tukiwatakia kila la heri popote mnatupokea kwa muda kama na huu. Kwaherini.